Sawa. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Milka.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam mpaka Tabora. Nini kimekusukuma uje huku?
Kwanza nimepata hamasa kubwa kulingana na klabu yangu kwa sasa hivi jinsi ilivyokuwa vizuri. Kwa hiyo nikaona mpira wa leo, ushindi wa leo, siwezi nikaangalizia kwenye vibanda umiza. Nikaona nifunge safari nije mpaka huku Ali Hassan Mwinyi nishuhudie magoli live.
Leo uhakika wa kupata matokeo upo?
Hakika matokeo upo tena bila kuficha. Yaani leo Yanga inashinda tena magoli mengi. Na huyo Christina Mwagala anayepita anaongea sana, tunamsikia anavyoongea. Anaongelea Yanga kusema kwamba ataifunga. Lakini nikwambie kitu kimoja, Yanga hajawahi kufungwa mechi mbili na timu ndogo hata siku moja. Leo tuko vizuri na tumejipanga.
Pengine labda mkuu wa mkoa wa Tabora Pochacha ametoa milioni 60 kwa ajili ya timu yake ikipata ushindi. Yeye amuogopi hapo?
Hapana, kwanza kama ameshatoa milioni 60 au hajatoa, hiyo milioni 60 itamrudia tu, kwa sababu hata Pamba waliahidiwa milioni 100 na wakapewa milioni 50 kama advance. Hatimaye zile milioni 50 wakazitapika. Na Tabora leo kama ameshapokea hiyo milioni 60 wanakwenda kuitapika muda wa saa 12 jioni.
Hiyo jeuri mnaitoa wapi nyinyi?
Yanga iko vizuri. Yaani sasa hivi Yanga iko vizuri, jeuri tunayo. Na tunachosema ni kwamba kwa sasa hivi hakuna timu yoyote itakayokatiza mbele ya Yanga na ikapata ushindi. Kila timu itakayokatiza mbele ya Yanga lazima itakufa tu.
Lakini kuna timu zilikatiza zikapata matokeo. Tabora mchezo wa kwanza.
Kama ulivyoambiwa hapo awali, Tabora mara ya kwanza walitukuta tuko vibaya. Walitukuta tunapitia changamoto kubwa na tulikuwa tuko vibaya kuanzia kwenye kikosi mpaka kwenye kocha na viongozi pia. Kulikuwa kama kuna sintofahamu, lakini kwa sasa hivi Yanga iko vizuri. Tumeshaungana kwa pamoja, tunahitaji kombe la NBC.
Mimi nikutakia kila la heri.
Asante, karibu tukutane uwanjani.